Kuoa, ndoa, brother, ndoa jipe time.
Jipe time.
Hata kama mwanamke anajifanya anakupenda sana miezi mitatu, jipe time.
Wewe unazingatia nini kwenye mahusiano yako ama kwenye ndoa?
Mimi kwanza ni mtoto wa Kiislamu. Sawa. Na nimetoka kwenye familia ya dini. Sawa. Nimelelewa katika maisha ya Kiislamu. Naijua dini vizuri. Sawa. Namtaka mwanamke naye mwenye hofu ya Mungu. Sawa bana, aniombee nikienda kazini. Nikienda kuna mambo yangu aniombee. Namtaka mwanamke anaye swala, yani hofu ya Mungu maana yake namtaka mwanamke ambaye hana swali kuanzia swala 5. Yaani mimi nabangaiza huko mtaani huko, yeye ananiswalia huko na kuniombea. Ndio raha ya mwanamke.
Umeenda kuungaunga huko?
Hey, mimi nimeamka asubuhi, yeye ananiombea. Yaani anishika kichwa au mikono anaomba kabisa, mume wangu, Mwenyezi Mungu bariki mume wangu, aende huko nyota yake ngae, mabosi zake wote wamchekee, akihitaji kitu apate kwa wakati, riziki ipatikane. Hivyo ndio namtaka mimi mwanamke namna hiyo. Brother, moyo unataka amani. Vijana wengi sisi tunakurupuka kuoa kwa sababu tunatamaniana matamanio ya mwili.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mbele yako ni meneja Dingano. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano baada ya mwanamuziki Chinga Ibra ambaye alikuwa akikimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Nadhani wengi mnafahamu kabisa Chinga na Harmonize kwa sasa kila mtu anakimbiza muziki wake yeye kama yeye. Harmonize kivyake, Chinga kivyake, lakini Chinga yuko Burundi, ameenda kuoa, ameenda kufunga ndoa. Nadhani mmeona clip mbalimbali kwenye mitandao, kijana akivuta jiko shamla shamla kama zote, japo tumeona vijana wengi muda mwingi mnaogopa kuingia kwenye mahusiano, yani kwenye ndoa. Kwenye mahusiano ya kawaida mnaingia, lakini issue kwenye ndoa vijana wengi mnaogopa kuingia. Sasa nikaona nipige story na meneja Dingano, ameonaje aliyekuwa msanii wao Chinga kuoa nje ya nchi, amevuka mipaka kijana, hakutaka kwenda kule kwao kuoa, sijui kwa nini.
Kuoa ni jambo la heri kwa kila binadamu. Na kama ameoa kweli basi sawa, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu waende kuishi salama na maisha yao yawe safi, na muziki uendelee.
Umeonaje lakini shemeji yako
Safi tu. Nimempongeza kwa kuoa. Baada ya hapo turudi kwenye keki yetu ya muziki.
baada hapo kwenye game?
Huko ndo kila kitu. Ndoa zipo tu. Muziki sasa ndo shida. Ndoa zipo tu.
Kwa hiyo ndoa zipo, issue muziki.
Unajua ukishaoa lazima ujiridhishe.
Ukishaoa.
Yes. Wengi wetu wanaume tunakurupuka na miemko ya ndoa. Sawa, yani nyinyi mkisha tamaniana, yani ukimwona mwenzako iko sawa, mrembo kidogo na labda thamani kidogo na pesa pesa, pale kuna matamanio. Mkishakutana ndo matamanio yanakuwa kasi ya kutaka kuoana. Si ndio? Kumbe hamjajuana. Sawa bana, hamjatazamana, hamjapeana time. Hata mahusiano, huyo mwanamke mwenye ndoto yangu lazima nimpe time miezi miwili. Hata sijui atanichukulia vipi, lakini mimi nipe kwenye kumpeleleza yeye. Je, huyu ni sahihi mimi nimweke pete, nimweke ndani?
Okay, namna yani wewe sio mtu wa kukurupuka kwenye mahusiano.
Kuoa, ndoa. Brother, ndoa jipe time.
Jipe time.
Hata kama mwanamke anajifanya anakupenda sana miezi mitatu, jipe time. Unajua binadamu ni bingwa sana wa kuficha makucha. Mzuri sana. Lakini je, atayaficha mpaka lini ya makucha? Ipo siku atayakunjua tu ndio utajua kabisa, kumbe mimi hapa nimewaganda heka. Ushansoma? Kwa hiyo ukitaka kuoa mwanamke, jipe time wewe na yule mwanamke mpe time, msomane, mjuane, mfahamiane, familia yake inahitaji nini, haitaki kitu gani, na yeye ajue familia yako inahitaji kitu gani, haitaki kitu gani, wanamtaka mtu aina gani. Je, nikienda kwao kutambulishwa au ninapowatembelea kwao napata taswira gani? Yaani kuna muda lazima aende yeye kama yeye, sio mimi.
Hiyo ni mitizamo yako.
Yes. Yaani mimi hapa mwanamke nataka kumwazima nimpeleke nyumbani hata mara mbili mara tatu.
Wazazi wakamuone.
Wanithibitishie macho yake yale mawili yale, je, ni macho mawili au matatu? Unajua wale wazee kuangalia macho wanajua kabisa huyu ni mwanamke wa kuoa, huyu sio mwanamke wa kuoa. Wale wazee waliotangulia kuliona jua. Wanaangalia macho hayo. Yaani mnatazamana hivi. Ukiwa na aibu tu umepita.
Kwa na aibu.
Mwanamke lazima ana aibu bana.
Wewe mwanamke unapita mbele za watu rafiki yangu hata aibu hiyo ndio kwanza unachamba au hamna kitu jomba. Mwanamke lazima awe na aibu au na staha kidogo. Unaona bana? Akiona wanaume wako wanne watano pale kama amekaa hapa anaondoka. Mimi kwanza ni mtoto wa Kiislamu. Sawa. Na nimetoka kwenye familia ya dini. Sawa. Nimelelewa katika maisha ya Kiislamu. Naijua dini vizuri. Sawa. Kwa hiyo namtaka mwanamke naye mwenye hofu ya Mungu. Sawa bana, aniombee nikienda kazini. Nikienda kuna mambo yangu aniombee. Namtaka mwanamke anaye swala, yani hofu ya Mungu maana yake namtaka mwanamke ambaye hana swali kuanzia swala 5. Yaani mimi nabangaiza huko mtaani huko, yeye ananiswalia huko na kuniombea. Ndio raha ya mwanamke.
Umeenda kuungaunga huko,
Hey, mimi nimeamka asubuhi, yeye ananiombea. Yaani anishika kichwa au mikono anaomba kabisa, mume wangu, Mwenyezi Mungu bariki mume wangu, aende huko nyota yake ngae, mabosi zake wote wamchekee, akihitaji kitu apate kwa wakati, riziki ipatikane. Hivyo ndio namtaka mimi mwanamke namna hiyo. Haiwezekani mwanaume wewe ndio wa kwanza kuamka asubuhi ukachukua uende chooni bafuni. Sawa, sasa hivi vyumba vyetu tunakuta ndani kila kitu ndani. Si ndio bana? Sasa kisiwe kigezo cha kila kitu ndani. Wewe ndio utakao uamke unipigie pasi nguo zangu. Yaani wewe ndio unichagulie mimi navaa nguo gani. Kwa sababu unanielewa kama mume wako. Nikivaa unyamwezi huu nadondoka hivi, nikivaa hivi nadondoka hivi. Mume wangu leo vaa kiatu cha kufuta, kitambaa na shati kidogo, tai kidogo, au sio bana? Miwani kidogo kama ile vaa. Leo Jumamosi na Jumapili unavaa hivi, unavaa hivi, unavaa hivi.
unaandaliwa nguo za kuvaa.
Yani mimi sijaamka, yeye anafanya maandalizi, akiniamsha bafuni kuoga, chai, pamba zangu, gia. Haina no kuchelewesha cheleweshana hiyo.
Kwamba leo nimekuandalia hii jinsi, sio suruali ya kitambaa tena.
Mimi namtaka mtu namna hiyo. Sawa bana, mwanamke anayenijali kila, yani kuanzia time zote asubuhi mpaka ninavyorudi. Sawa, na uniombee. Ushasoma? Nikirudi nyumbani, si ndio bana? Basi wewe ndio wa kwanza kunipokea.
Na
Sio mimi narudi nyumbani, wewe hapa niko sokoni. Huwezi kukaa na shigeti sababu dingano.
bosi wako naye Harmonize anazingatia sifa kama hizo.
Na ndio maana mpaka sasa hivi hajaoa. Anamtafuta mwanamke ambaye ni sahihi. Hata mara ya mwisho, si nimekuambia mara ya mwisho ulipokuja hapa, tupo kwenye jeti. Anaongea live anakwambia mimi sasa hivi namtafuta mwanamke wa kumuoa.
Konde huyo.
Yes. Kwa sababu nimeshazunguka. Namtaka mwanamke tu ambaye nataji kabisa aniombee nikiondoka, nikirudi aniombee. Yaani ni mwanamke ambaye naweza nikasema kwamba ni mwanamke ambaye yule ambaye Mwenyezi Mungu ataniletea. Lakini kwa sasa hivi anamwambia kabisa, wote atuambia pale Mwijaku baba, lakini kwa sasa hivi nahitaji mwanamke wa kuoa sema Mwijaku. Yuko serious. Ana mwanamke wa kumuoa. Maana yake ni kwamba naona time imeshafika. Lakini je, huyo mwanamke wa kumuoa Harmonize yupi? Hajaonekana bado.
Sio kuoa tu.
Sio ndoa nyingi zinavunjika wana wao sababu kutamaniana. Unajua kuna mapenzi ya kutamani, yani unaweza kuwa na mpenzi lakini huna ndoto za kumuoa.
Kuna mpenzi lakini unaye kula bata.
Ndoto za kumuoa huna. Mimi naye lakini sina ndoto hizo.
Na yule modo ni au
Yaani sina ndoto hizo. Sawa, sababu mimi nina maisha yangu baadaye ambaye ninayafikiria. Kwa hiyo kama atakizi vigezo mpaka huo muda ninaofikiria mimi, I don't care.
eji nayo inaenda pia.
Eh?
Eji inasogea.
Blaza, namba sio tatizo, amani ya moyo. Sasa sawa, namba yangu ndio ndogo, ndio nioe kidogo ndogo alafu nianze kupasuka na namba zangu ndogo, si ndio? Blaza, moyo unataka amani. Vijana wengi sisi tunakurupuka kuoa kwa sababu tunatamaniana matamanio ya mwili.
Utasikia bwana, marafiki zangu wote ambao tumesoma wote bwana wameoa.
Kwa sababu kama mimi hapa, mimi binafsi yangu, mimi sinaga muda wa kumtongoza mwanamke. Mimi toka nilikotoka, Mwenyezi Mungu namshukuru kwa hicho. Mimi nina nyota sana.
Wanakuja wenyewe.
Wenyewe. Labda mimi nikukaushia tu kwa sababu ninajua kabisa huyu anahisia na mimi. Sasa kichwa kenyewe ndio hakipo huko kama wao waliko.
Na hicho kiduku hicho.
Yaani kama ningekuwa huko basi nimeshajaza container zaidi ya 100. Ila sioni kama mahusiano au sioni kama ngono zembe ni njia sahihi kwenye maisha. Mimi kwangu hiyo haipo. Ipo moja ya starehe, lakini siwekei maanani kwamba leo niona demu, kesho demu, kesho kutwa demu, kesho kutwa demu. No, naweza kata miezi miwili, miezi mitatu. Sipo katika hayo mambo.
Okay. Labda ukikaa na vijana kijiweni, unawashauri nini kuhusu mahusiano ama ndoa?
Mimi vijana wangu wote nakaa nao kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa kukaa na vijana kijiweni.
Yaani wewe sio mtu wa kijiweni.
Alafu mimi sio mtu wa washikaji washikaji ambao wa hovyo hovyo. Sawa? Mimi nikifika ofisini ni mtu wa ndani, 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 labda uko na kazi ndani, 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 umeelewa sijui. Usiku nikishafunga labda yani usiku nikishatoka job ndo nakaa na washikaji. Tena nakaa na zile familia zangu ambao wananijua na mimi ninawajua.
Hautaki wazee wanongo
Mimi sitaki sijui hawa tu tunakaa hapa yaani nikaonekana naye hata kutangaza shida tu. Mimi nataka na wewe shida zako zinatangazwa vipi? Usiangalie changu tu. Sawa. Sio kwa sababu eti Dingano yupo karibu na huyu basi wewe ukiwa karibu na mimi basi niwafikiri utapata kila kitu. Sio kweli. Kwa hiyo mimi nakaa na washikaji zangu ambao nimeshasoma nao maisha yangu ya chini mpaka sasa hivi. Tunabadilishana mawazo. Bana, maisha yanakuwa hivi, maisha yanapita hivi, nakuaje bana, sasa hivi tuishi hivi, tuishi hivi. Jamani, hii miaka hii tuishi hivi, mwaka umeishije, mwaka unaanzaje? Unajua zile. Ya vitu kama hivyo. Tunapeana busara na ushauri wa maisha. Na sisi maskani kwetu hatuongei mambo ya wanawake. Yaani hamna stori za ukianza stori za wanawake na kutiririsha.
kwenye kijiwe chako
Yaani ukianza stori za mademu tu na kutiririsha. Yaani tumekaa usiku tunafanya mambo yetu, tunakula vitu vyetu, tunakuja kuleta mambo ya wanawake. Tunahisia na mambo ya kesho tunaishije?
na mambo ya maisha,
Kesho tunaishije? Au sio bana? Huu mwaka unaisha huu, tumepata nini? Tumefanya kitu gani? Chansoma. Familia zinaishije?
sio muda wote stori za wanawake.
Eti ya sijui demu yule alipita hivi, demu yule alipita hivi, demu yule alipita hivi. Baba nampata yule demu. Ah, yule demu jali, ah yule demu, ah. Mimi hizo stories sinaga. Ndio mimi sometimes nakaa kulu peke yangu. Bora nijiweke busy na hasira au kuwa busy na mambo yangu kuliko kukaa na mtu bado tunazungumzia wanawake.
Labda Harmonize amesemaje baada ya kuona Chinga ameoa? Harmonize ametia neno lolote ama Harmonize kanyamaza?
Hawezi kutia neno lolote, tumeshamalizana Chinga sisi. Nastaki aseme chochote. Sawa. Sababu kama ukimwaga mboga, watu wanamwaga ugali. Kwa hiyo hatuna haja tena kumzungumza zungumzia tena. Na nimekupa airtime kwa sababu za msingi tu ya ndoa. Ndio maana nimezungumza, lakini si stahili kabisa kumzungumzia huyo dogo. Yes.